Kwingineko, baada ya kuhukumiwa na kukaa gerezani kwa miaka 6 akisubiri kunyongwa mpaka kufa, Bi Rose Malle ameomba kuonana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Taarifa zaidi na Jabir Johnson kutoka Moshi.
Maisha ni safari ndefu, maisha ni hatua, na kufanikiwa katika maisha ni jambo jingine. Amini usiamini, Mwenyezi Mungu akikupangia lake hakuna wa kulikwapua. Hata wahenga walisema, Aliyepewa KAPEWA hapokonyeki. Hapo ndipo unatua katika kisa mahiri cha mwanadada Rose Malle, mzaliwa wa Manyara, aliyeliona jua mnamo mwaka 1994 na Mohammed Abubakar, mzaliwa wa Dar es Salaam mwenye asili ya Kilimanjaro, aliyezaliwa mwaka 1972, ambao wawili hao walifunga ndoa baada ya kutoka gerezani walikohukumiwa kwa makosa mbalimbali. Sasa mwanadada huyu ambaye sasa ni mama wa watoto wawili aliyetoka jela kwa msamaha licha ya kutakiwa kunyongwa mpaka kufa ameomba kuonana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Wakati mimi nikiwa gereza la Isanga Dodoma, nakumbuka alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea gerezani kusikiliza kero za wafungwa, na kati ya wafungwa ambao aliwasikiliza ni pamoja na mimi, kwa sababu nilikuwa nimekaa mwaka na miezi 7 bila kuandika sababu za rufaa. Nilimwelezea shida yangu na alitoa amri kwamba ndani ya siku 3 niwe nimeletewa mwenendo mzima wa kesi niweze kuandika sababu zangu za rufaa. Kweli Waziri Mkuu ni sababu kubwa ya mimi kuwa huru. Inawezekana bila yeye mpaka leo ningekuwa gerezani. Lakini pia naendelea kumuomba niweze kuonana naye na kumshukuru kwa sababu alitimiza wajibu wake, lakini kwangu aliweka historia mpya kwenye maisha yangu.
Rose anagusia kwa kiasi namna alivyojisikia siku ya kwanza kugusa malango ya jela.
Kwa mara ya kwanza nilivyoingia gerezani, kitu cha kwanza sikuamini kama ningeweza kutoka tena na kurudi uraiani. Lakini pia kingine niliwaza kama nitaweza kuishi maisha ya gerezani.
Kama ambavyo Rose alivyokuwa mfungwa katika jela mbalimbali hapa nchini, ndivyo ilivyokuwa kwa Abubakar ambaye anagusia namna alivyoingia jela kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 24 kwa kosa la ujambazi wa kutumia silaha.
Kufanya lolote na siwezi kutoka, akasema labda nikahudhuria mazishi ya mama, nikahudhuria mazishi ya baba. Hilo ni jambo ambalo linaniuma roho na changamoto kubwa sana inanikuta, na vile vile changamoto ya gereza, sababu gerezani kule ni wanahifadhiwa watu ambao wanafanya makosa mbalimbali wakiwa raiani. Sehemu ambayo wanahifadhia watu ambao wamekosea jamii ni sehemu ambayo ina changamoto nyingi sana.
EATV imezungumza na wananchi mbalimbali namna ambavyo huwa wanajisikia au wanahisi pindi mtu anapomaliza kifungo chake au yeyote yule ambaye amegusa malango ya jela.
Kwa namna ya kwanza naweza nikawa namuogopa alipotoka magereza, labda atakuwa na ile tabia yake ya awali, au kwa namna ya pili atakuwa amejirekebisha.
Yawezekana nikamwona kama mhalifu au nikamwona kama mtu mwema baada ya kurekebika tabia.
Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Na mtazamaji, bado tuna utajiri mwingi wa habari. Asante pia Johnson Jabir kutoka pale Moshi, Kilimanjaro. Tunakwenda mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde.